Yesu asifiwe. Habari ya uzima wapendwa. Leo kuna ujumbe ambao ninao, nataka niwaeleze waombaji wa Tanzania. Kama unajijua wewe ni mwombaji, basi huu ni wakati wa kuomba. Tuna kazi ya kufanya katika kuomba kwenye swala hili ambalo linazidi kuenea katika mitandao, lakini pia leo nataka nikuambie kile kitu ambacho nilionyeshwa katika ndoto. Nilikuwa katika ndoto, na katika ndoto nilivyokuwa nikaona kimbunga au upepo mkali unatoka pande za kusini, na nikatoka pale nje na nikauona ule upepo mkali ambao unazunguka kama kimbunga, lakini kimbunga hichi kilikuwa na utofauti mkubwa sana, kwa sababu katika kile kimbunga ule upepo unavyozunguka ukawa na kama shoti za umeme zinazunguka kwenye kile kimbunga. Lakini nikiwa najiuliza, nikiwa naangalia kimbunga najiuliza, kitu kinaniambia omba, nyosha mikono, omba. Nikanyosha mkono na kuanza kuomba, kile kimbunga kikapungua, kikapungua na kupotea. Lakini kabla kijapotea nikaacha kuomba kidogo, kimbunga kikaongezeka. Nikaendelea kuomba tena, kimbunga kikapotea kabisa. Ni nini ujumbe ambao niliupata? Nikaambiwa tunahitajika kuomba. Mpendwa, kokote uliko, simama katika nafasi yako. Huwaga sina mazoea ya kusema kile kitu ambacho ninaota, lakini kitu hichi nimeguswa kukiongelea hadharani. Ninaomba usimame kwa nafasi yako, piga goti, omba. Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu. Basi tuvae silaha zote za Mungu kama Waefeso 6 inavyosema. Tuvae silaha zote za Mungu tupate kuzipinga zile hila za shetani, maana shetani anainua hila zake, na sisi basi kama vile wenye mamlaka basi tuombe. Lakini ujumbe ambao nikaupata mwingine ambao umenipa matumaini makubwa sana kwamba hiki kimbunga sawa ni demonic plan ambayo imewekwa, ni plan ya kichawi kabisa. This is not a natural things, yani sio kitu ambacho labda tunasema kimbunga ni kitu ambacho labda cha kawaida, ni science. Hapana, this is the beyond science, ni zaidi ya science, ni kitu ambacho kimetoka kuzimu. Na kwa sababu kama ni kitu kimetoka kuzimu, basi tusimame na kuomba, tusimame na kuomba. Huu ni muda wa kuomba. Lakini ujumbe mzuri nilioupata ni kwamba tukiomba ili jambo halito tuzuru kwa namna yoyote sisi Tanzania. Limeshazuru Msumbiji, kwenye nimefuatilia habari, kuna kama mtu mmoja amefariki kwa ajili ya iko kimbunga, lakini kimeleta athari kubwa sana. Sijui kama kuna watu wangapi ambao wamefariki kwa hiki kimbunga, lakini tukisimama sisi kama sisi waombaji, hakitotuzuru Tanzania, na hata kama kitatokea kitapotea, kwa sababu tumeamua kusimama. Basi tusisubiri mpaka kitokee, tusimame katika maombi, tuombe ili Mungu akapate kuiponya nchi yetu na watu wapate kujua hakika wapo waombaji ambao walisimama na kuomba. Basi Mungu wa mbinguni na kubariki kwa vile namna ambavyo utachukulia userious wa hili jambo. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Mtumishi Boniface Anthony. Amen.